Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqada alsinatina yafqahu ikhwanuna aqwalana. Allahumma rabbana la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala mubtalan illa afaita wala asiran illa yassarta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha wa yassartaha ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabban nas adhhib albas washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifaauka shifaan la yughadiru saqama. Amma ba'du, ayuha al-ahibba, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu tena mpendwa mtazamaji kwenye kipindi chetu Zawadi kwa Mgonjwa. Tunazungumzia katika mwendelezo wa vipindi vyetu tukiwa kwenye kipengele cha kuelezea kwamba kwenye maradhi kuna hikma. Katika majalisi zilizopita tulielezea hikma kadhaa, na leo naomba mtazamaji uniruhusu ili nimalizie kutaja walau hikma mbili ili tuingie kwenye kipengele kingine. Hii yote ni kuonyesha kwamba Allah Azza wa Jalla kupitia mtihani wa maradhi anaompa mja wake, nyuma yake kuna malengo kadhaa wa kadhaa mazuri, na kama mgonjwa atayazingatia haya malengo, hakika kwake mtihani huu utamtoa ile hali amevuna nyingi katika thawabu. Miongoni mwa hikma ni tadhkiru almarid bihali ikhwanihi almardha, yani maradhi huwa yanamkumbusha yule anayeumwa hali za ndugu zake ambao wanapitia hali kama yake. Mara nyingi mtu anaweza akapita kipindi kirefu cha afya nzuri, neema, siha, mpaka akasahau kwamba wapo wagonjwa ambao wanapitia vipindi vigumu, ambao wanapitia hali ngumu. Lakini ikitokea mtu amesibiwa, ameumwa, hakika hata akiambiwa fulani anaumwa katika ndugu zako, fulani anaumwa katika jamaa zako, fulani anaumwa katika rafiki zako, hii inamfanya na yeye avute hisia jinsi gani huyo mgonjwa anapitia vipindi vigumu, jinsi gani anapitia hali ngumu, jinsi gani anapitia wakati mgumu. Kwani kwa hakika inapotokea wewe umeumwa na wewe kuna magumu unayopitia, unaona jinsi gani mambo yako ya kidunia yanavyoathirika. Hii itakufanya maradhi ya mwingine uyape uzito. Kama kuna chochote unaweza kumsaidia, utaweza kumsaidia. Angalia mfano funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hikma pia zinazotajwa kwenye funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumkumbusha Muislamu huyu anayefunga hali na uhitaji wa wale ambao maisha yao yote inawezekana mwaka mzima ni kama vile wamefunga kutokana na ufakiri walionao, kutokana na ugumu wa maisha walionao. Kuna watu asubuhi mpaka usiku hana anachopata cha kutia kinywani, sio kwamba amefunga, lakini tu riziki kwake imekuwa ya dhiki. Kwa hiyo inapotokea huyu ambaye kula kwake ni kawaida, kutokuwa na njaa kwake ni kawaida, anapokuwa katika mwezi wa Ramadhan akafunga asubuhi mpaka usiku, kweli anaona jinsi gani njaa inavyotesa, jinsi gani kiu inavyoumiza. Hii itamfanya awe mwepesi kuwakumbuka wale ambao daima dawama wapo katika hitajio la msaada wa namna hiyo, ima chakula au vinywaji vya aina mbalimbali. Kwa hiyo hata katika hikma za maradhi inakufanya uwe mwepesi kuwajali wale ambao wataumwa, kuwajulia hali na kuwasaidia pale ambapo itahitajika. Na hakika hii ni katika hikma yani nzito sana, na mara nyingine mtu anaujua uzito wa mtihani wa mwenzake Pale ambapo atasibiwa na mtihani mfano wa mtihani huo au unaokaribiana na huo. Aidan, miongoni mwa hikma ambazo wanazieleza ahlul ilmi kupitia maradhi ni taharatul qalbi min al-amrad. Taharatul qalbi min al-amrad, yani maradhi na kuumwa inakuwa ni sababu ya kuutahirisha na kuutakasa moyo kutokana na maradhi mbalimbali ya moyo. Maana yake nini? Katika hali ya kawaida afya inaweza ikawa kwa mwingine ni sababu ya kumfanya awe na kiburi, awe na majivuno, awe na kujiona. Kwa ile afya nzuri alionayo anajihisi ana nguvu, ana uwezo, ana namna. Wengine viburi vyao ni afya zao tu, kujiona kwao ni afya zao. Wakiumwa wanakuwa wanyonge juu ya vitanda vya maradhi. Kwa hiyo mtu yule ambaye ana maradhi mfano wa haya, ambayo mengi husababishwa na ile kuwa na afya na ile kuwa mzima, ni wangapi tunawajua labda walikuwa watata, lakini walipoumwa wamekuwa wadogo, wamekuwa madhaifu. Ni wangapi walikuwa wababe, lakini baada ya kupigwa na maradhi ubabe umepotea. Unawezaje kumtisha mtu na wewe uko kwenye kitanda cha ugonjwa unajiuguza? Na wengine mashaallah, baada ya kupona kweli wamerudi katika mstari wa sawa, wameona kumbe walichokuwa wanaringia ni afya. Allah akichukua hiyo afya wanayoringia, kila kitu wanakipoteza. Kwa hiyo inapotokea yule mtu ambaye ana maradhi ya nafsi, ana maradhi ya moyo, akipigwa na maradhi haya kwenye mwili na moyo wake ukalainika, inawezekana ikawa ni sababu ya kumtahirisha kutokana na maradhi mabaya yaliyopo katika moyo wake. Mfano wa maradhi tuliyotaja ya kiburi, kujiona, kujisikia, husda na maradhi mengine mbalimbali, na huenda ikawa ni sababu ya kumpelekea kuwa mnyenyekevu kwa Allah azza wa jalla, lakini pia kuwa mpole kwa waja wa Allah azza wa jalla. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala amesema kwenye kitabu chake Shifaul Alil, na ni vizuri haya maneno tukayanukuu. Anasema rahimahullahu ta'ala, intifa'ul qalbi waruhi bil alami wal amrad amrun la yuhissu bihi illa man fihi haya. Qala fasihhatu alqulubi wal arwahi mawqufatun ala alami alabdani wa mashaqiha. Kalamun nafis yuktabu dhimai alain. Anasema intifa'u alqalbi waruhi bil alami wal amrad, moyo na roho kunufaika kwa machungu na maradhi yanayopitia, amrun la yuhissu au la yuhissu bihi illa man fihi haya, ni jambo ambalo hawezi kulihisi kuliona isipokuwa yule ambaye moyo wake una uhai. Kisha akasema fasihhatu alqulubi wal arwahi, siha na afya ya nyoyo na roho, mawqufatun ala alami alabdani wa mashaqiha, uhai wa roho na nafsi na mioyo umeegemezwa kwenye uchungu na matatizo ambayo mwili unapitia. Hivi ni kwa nini pamewekwa jela, magereza? Mtu akifanya makosa anapelekwa huko. Lengo ni nini? Ni kwenda kumweka sawa kwa ugumu atakaopitia wa maisha kule, changamoto mbalimbali atakazozipitia, hasa akirudi huku uraiani anatarajiwa kwamba atakuwa amekaa sawa. Kwa hiyo pia katika vitu ambavyo vinamrudisha mstari wa sawa mwanadamu ni pamoja na changamoto za maradhi anazozipitia na maumivu mbalimbali ambayo anayapitia. Akasema katika sehemu nyingine Ibn al-Qayyim huyo huyo, laula mihanu dunya wa masaibuha la asaba al-abd min adwa'i al-kibri wal-ujbi wal-far'ana wa qaswati al-qalb ma huwa sababu halakihi ajilan wa ajila. Laula mihanu dunya wa masaibuha, lau si mitihani ya duniani na masaibu yake, la asaba al-abda min al-adwa'i au min adwa'i al-kibri wal-ujb wal-far'ana wa qaswati al-qalbi ma huwa sababu halakihi ajilan wa ajila. Lau isingelikuwa masaibu ya dunia na mitihani yake, huyu mwanadamu engesibiwa na maradhi ya kibri na kujiona na majigambo na ule ufirauna na moyo mgumu, kitu ambacho kinapelekea kuangamia kwake ajilan au ajila, ima baadaye au hivi sasa, yani fi dunya au fi al-akhirah. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, famin rahmati arhamir rahimin, famin rahmati arhamir rahimin, famin rahmati arhamir rahimin.
Katika huruma za mwingi wa huruma wa huwa Allah, an yatafaqadahu fi alahyani bianwa'in min adwiyati almasaib takunu hamiyatan lahu min hadhihi aladwa. Katika huruma za mwingi wa huruma wa huwa Allah, ndio maana mara nyingine anampitisha mwanadamu katika dawa za masaibu na mitihani ambazo zinakwenda kumweka salama moyo wake na kiwiliwili chake. Wa hifdhan li sihhati ubudiyati, na anampitisha katika mitihani ambayo itakwenda kuhifadhi ule usahihi wa uja wake kwa Mola wake. Wastifraghan lilmawadi alfasida alradia almuhlika minhu, na pia Allah anampitisha mwanadamu katika masaibu ili atoe zile sumu zinazokwenda kumwangamiza. Fasubhana man yarhamu bibalaihi wa yabtali bini'maihi, ametakasika yule ambaye anawahurumia waja wake kwa mitihani anayowapitisha na anawatia katika mitihani kwa neema anazowaneemesha. Yani maana ya haya maneno, Allah anaweza akakutia katika masaibu kwa ajili ya kukuhurumia ili ukae sawa, ili usalimike na 1 2 3 4 5, kama ambavyo Allah anaweza akakutia katika mitihani kwa neema anazokuneemesha. Ndio maana aliwahi kusema msemaji, qad yun'imu Allahu bilbalwa wa in 'azumat wa yabtali Allahu ba'd alqaumi binni'ami. Qad yun'imu Allahu bilbalwa wa in 'azumat, Allah azza wa jalla anaweza kumneemesha mja wake kwa mitihani, hata kama mtihani utaonekana mkubwa. Unaweza huu mtihani kwako ukawa neema. Na hapa tunazungumzia mtihani wa maradhi. Mtihani wa maradhi ni neema. Kwa maana gani? Kwa maana kwa hili tunalolizungumzia, inawezekana ukaumwa ukapitia uchungu wa maradhi, ikawa ni sababu ya kusafisha moyo wako. Kama ungekuwa na siha yenye kuendelea, huenda wengeingia katika kibri na kujiona. Yani wangapi labda wamekaa miaka kadhaa bila ya kuumwa, ikafika wakati kwamba mimi niko vizuri bana, huu mwili sio mwili wa mchezo, huu mwili sio mwili wa kuumwa, bila ya kutambua kwamba afya aliyojaliwa aliyemjalia ni Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kama anapitia kipindi hiki cha kusalimika na maradhi, daima dawama anatakiwa amshukuru muumba wake wa huwa Allah. Qad yun'imu Allahu bilbalwa wa in 'azumat, Allah anaweza kumneemesha mja wake kupitia matatizo hata kama yataonekana makubwa. Wayabtali Allahu ba'd alqaumi binni'ami, na baadhi ya kaumu, baadhi ya watu Allah azza wa jalla anaweza kuwatahini kwa kuwapa neema. Kwa hiyo mara nyingine mtu anapoingia katika kipindi cha maradhi, masaibu pamoja na kuumwa, inawezekana inakuwa ni sababu ya kumrudisha nyuma na kumtakasa na kumsafisha kutokana na baadhi ya maradhi. Na kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, idha arada bi'abdihi khairan saqahu dawaan min alibtilai walimtihani ala qadri halihi yastafrighu bihi min aladwa'i almuhlika. Haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim. Wallahu subhanahu idha arada bi'abdin khaira, na Allah azza wa jalla anapomtakia mazuri na khairi mja wake, saqahu dawaan min alibtilai walimtihan ala qadri halihi yastafrighu bihi min aladwa'i almuhlika, anampa dawa ya matatizo na mitihani kwa kadri ya hali yake, ili amsafishe kutokana na maradhi ambayo yanaweza kumwangamiza. Hata idha hadhabahu wanaqahu wasaffahu ahallahu liashrafi maratibi dunya, mpaka ikifika wakati mja akapitia mitihani akawa msafi ametakata, Allah anamfanya kuwa sasa ni ahli wa kupata nafasi za juu hata katika dunia. Wa hiya ubudiyatuhu, na nafasi hiyo ya juu ni ile kuwa mja aliyekamilika kwa Allah. Wa arfa'u thawabi al-akhirah wa huwa ru'yatuhu wa qurbatuhu, lakini pia anamwandaa ili akapate malipo ya juu siku ya malipo. Malipo yenyewe ni kumwona Allah azza wa jalla na kuwa karibu na yeye Allah azza wa jalla. Waangalie mitume wa Allah azza wa jalla, katika vitu vilivyokuwa vinaweka karibu na muumba wao Allah ni pamoja na masaibu, ni pamoja na mitihani waliokuwa wanaipitia. Nabiyullahi Ayub kaumwa takriban miaka 18 mpaka watu wakakata tamaa wakamtenga, lakini yeye hili halikumweka mbali na Allah azza wa jalla. Alikuwa daima dawama anamwomba Allah azza wa jalla mpaka mwisho Allah akampa maelekezo, fanya hivi utapona, akafanya akapona. Kwa hiyo masaibu ambayo mwanadamu anayapitia wakati mwingine kama yatapokea vyema, yanakuwa ni dawa, ni dawa ya kumtahirisha kutokana na vitu mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wanaponeemeshwa na neema ya afya wakadumu nayo muda mrefu, wanaona kama vile ni wajibu wao kuwa na afya, inakuwa ni sababu pia ya kuwakejeli wagonjwa. Kwani jamani, hatuoni? Inawezekana wewe kwa afya uliyojaliwa na Allah azza wa jalla ukakutana na mgonjwa usema huyu mzembe, kula kwenyewe anakula tafrani, milo haieleweki. Angalia sisi tunaokwenda na ratiba, afya zetu ziko vizuri, na kama wewe unataka kuwa sawa, hata kula yako iwe kama mimi, hiyo ni sababu tu. Kwani hata hao madaktari wanaoelekeza watu mlo bora, na wao wanaumwa, na wao pia wanaumwa, na wengine wanadondoka kwa maradhi. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi ni asbab za kidunia, lakini ma qaddara Allahu yakun, kilichopangwa na Allah azza wa jalla kinakuwa na kinatokea. Kwa hiyo afya yako isiwe ni sababu ya jeuri, isiwe ni sababu ya kiburi, kuwaona wengine wazembe. Mshukuru Allah azza wa jalla. Na huyu ambaye kapewa mtihani atambue kwamba miongoni mwa hikma za Allah azza wa jalla kwenye maradhi ya mtihani ambayo anawatahini waja wake ni taharatu qulubihim min al-amrad. Allah anakusudia kuzitahirisha nyoyo zao kutokana na maradhi. Kuna mtu akiwa mzima hamkumbuki Allah, hakuna subhanallah, hakuna alhamdulillah, hakuna Allahu akbar, hakuna la ilaha illa Allah. Lakini mtu huyu akipigwa na maradhi kwenye kitanda, la yazalu lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake haukauki kumtaja Allah. Hivi hamuoni huyu kwamba maradhi kwake ni neema? Subhanallah, alhamdulillah. Wakija watu kumtembelea, unaendeleaje bana? Alhamdulillah, sio mbaya. Hali yako vipi? Alhamdulillah, nataraji khairi, inaendelea vizuri. Kwa hiyo akisema maneno mawili, la tatu alhamdulillah, masha Allah. Na ndiyo yule yule alipokuwa mzima, alhamdulillah kwake ilikuwa mwiko. Lakini baadama asabahu almarad, baada ya kusibiwa na maradhi ikawa ni sababu ya kumkumbuka Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ikiwa hivi ndivyo, kwa nini maradhi kwako yafanye kuwa ni adui? Inapotokea umetahiniwa mtihani huo, subiri na vumilia, lakini pia iwe sababu ya kukuweka wewe karibu zaidi na Muumba, iwe ni sababu ya kukuweka wewe karibu zaidi na Allah azza wa jalla. Hizi ni baadhi ya hikma ambazo wamezitaja ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, na tulikuwa na silsila ya majalis tukielezea hizi hikma. Ni baadhi katika nyingi, lakini lengo ni kwamba tuamini kwamba huu mtihani wa maradhi ambao Allah amekutahini nao, tambua nyuma yake kuna malengo mazuri. Hebu yaangalie hayo malengo na angalia namna ya kuyafikia. Tumetaja malengo kadhaa na hikma kadhaa, na leo tumemalizia hikma ambayo tunaifanya kuwa ni ya mwisho, taharatul qalbi min al-amrad, moyo wako kutahirishwa kutokana na maradhi yale ambayo asili yake ni moyo, kujiona, kiburi, jeuri, dharau na mfano wa maradhi haya. Tunamwomba Allah azza wa jalla atuvalishe vazi la siha na afya. Wagonjwa miongoni mwetu Allah awaponye, awape afya iliyo madhubuti. Mpaka hapa kwa leo tuwe tumefika tamati. Tukutane insha Allah taala kipindi kijacho, majlisi ijayo. Ndio sasa kumekucha wenyewe anasema. Tuna mengi bado ya kukumbushana katika kipindi chetu hiki Zawadi kwa Mgonjwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.